Mke wangu, mbona umekaa kwa mawazo namna hiyo? Hmm? Una shida gani mke wangu? Mbona mimi Victor sijakuuzi? Najitahidi kufanya kila jambo uwe na furaha. Ni nini ambacho kinakufanya unakuwa hivyo Catherine? Unajua wakati mwingine unanipa mawazo. Tunakuwa mezani tunakula, unakuwa unawaza kupita maelezo. Nawaza ni nini ambacho unachopitia? Ama ni kitu gani hicho ambacho usichotaka mimi nikijue? Kwa sababu mimi nakujua vizuri Catherine. Natambua mimi ni mume wako. Chochote ambacho unapitia, kiwe kibaya ama kizuri, nastahili kujua kama mume wako. Na nitakapojua, nitajua ni namna gani ya kuweza kukusaidia mke wangu, kuliko wewe kukaa hivyo unakuwa na mawazo, unakaa una furaha kila wakati. Kwa nini ufanye hivyo wakati mimi nimesha kuwekea kabisa upenyo wa wewe kuwa mwazi? Mke wangu.
Baby, kweli mimi nina shida, lakini sikutaka kukuambia kwa sababu nilijua yawezekana jambo hili likakuumiza na sijui litakuumiza kiasi gani. Lakini Victor, mimi kule shuleni nina shida. Naona mambo yangu yanazidi kunielemea, vitu vinakuwa ni vigumu kwa upande wangu. Victor, sio kwa ubaya. Yupo mwalimu ambaye ananitaka kimahusiano na mimi nimemkataa yule mwalimu. Kwa hiyo kila wakati anakuwa ananifelisha, kila wakati nafeli tu. Natumia nguvu kubwa sana katika kusoma somo lake, lakini ananifelisha, na nikijaribu nikimfuata nikimwambia kwamba mwalimu, hapo umenikosesha, sivyo ilivyokuwa, ananiambia ina maana wewe unajua zaidi kuliko mwalimu na nitakufanya urudie darasa. Basi Victor, mimi nimechoka kweli.
Huyo mwalimu ni mshenzi, hawezi kumfanyia mke wangu jambo la namna hii. Anajua namna gani ambavyo mimi nakupenda Catherine. Anajua namna gani ambavyo Victor anavyokupenda mke wake. Huyo mwalimu inabidi nionane naye tuzungumze kiume. Asije akakusumbua tu shuleni na kukunyima uhuru wako binafsi. Lazima nimuonye na lazima nimkanye, na akiendelea na tabia hii lazima uongozi mzima wa shule uweze kujua. Haiwezekani akufanye mke wangu uwe unakaa nyumbani, yani mimi si enjoy mahusiano yangu kwa sababu yake. Kwa nini yani? Mama, hili lilikuwa sio jambo la kuweza kunificha mimi. Unanijua mume wako vizuri, jinsi ambavyo ninavyokusapoti katika mambo yako. Haupaswi kunificha kitu chochote, kiwe kibaya kiwe kizuri. Lazima unieleze kwa sababu mimi nasimama kama mume wako. Mimi ni sapoti yako mke wangu.
Baby, sio kwamba nilikuwa sitaki kukuambia, lakini nilikuwa sitaki kukuumiza mpenzi wangu. Nimeona maji yamefika shingoni na sina namna. Huyu mwalimu amenikalia kooni, huwezi kuamini, coursework amenipa 5. 5 coursework. Ina maana kwamba semista nzima nitarudia, na mimi siko tayari kuweza kurudia mtihani. Nimefanya kazi kwa bidii sana Victor, unaniona nikiwa hapa nyumbani huwa hata silali. Najitahidi nisome na najitahidi nifanye vizuri masomo yangu. Masomo yote nimefaulu vizuri, isipokuwa la huyu mwalimu tu, na ameniambia nisipompa anachokihitaji atanirudisha mwaka mwingine, na mimi sitokubali kurudia. Bora niache na hiyo shule, nirudi tu nyumbani nifanye na vitu vingine.
Mke wangu, wewe hupaswi kunificha kitu. Sawa mama? Sawa. Amekusumbua. Mimi nataka nizungumze naye kama nilivyokueleza. Sawa mamangu? Mimi nakupenda, nakupenda sana. Mimi ni mume wako. Tena mume wako wa ndoa. Sawa? Wacha nikwambie, leo alikuja yule ndugu yako Helen. Nilikuja kuchukua, kuna mzigo nilikuja kuchukua zile dawa za hospitali nipeleke hospitalini. Bahati mbaya au nzuri nikakutana na ndugu yako, nikamkaribisha hapa nyumbani. Kwa sababu ni ndugu yako, nilijua atakuwa na nidhamu na heshima, lakini bado ndugu yako anarudia mambo yale yale ya kwanza kunitongoza. Sasa mke wangu, mimi huyo ndugu yako sitaki kumwona nyumbani kwangu. Kama mtakuwa mnaenda mnakutana huko nje ni sawa, lakini hapa simtaki kwa sababu sio mtu mzuri. Anaweza akanifanyia hata kitu nikajikuta nimehama katika reli ya kumpenda mpenzi wangu.
Huyu Helen kwa nini anapenda kunifuata katika maisha yangu? Ina maana haoni watu wengine mpaka aje akusumbue mume wangu? Eh? Helen kwa nini anapenda, yani ndugu gani ambaye anapenda kufanya mambo ya namna hii? Nilijua alivyoomba msamaha labda ndio atakuwa ameishia hapo. Sikujua kama angeyafanya hayo. Yaani mimi sijui hata nifanyaje Victor. Mi naona tu tukae nao mbali, kwa sababu kama ndo haya, Helen anaweza akanisababishia matatizo katika ndoa yangu, na mimi siko tayari kuweza kukupoteza Victor. Naweza nikafanya kitu chochote kwa ajili yako, na sitomruhusu Helen kuweza kusogea katika hii nyumba yetu hata siku moja, mpenzi wangu.
Siwezi kumruhusu kwa sababu siko tayari yeye aweze kukufanyia kitu chochote kibaya. Sitojisamehe katika maisha yangu.
Mke wangu, ukiniangalia katika mboni za macho yangu, utaiona picha yako, na hiyo ndio maana halisi ya jinsi ambavyo ninavyokupenda. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akachukua nafasi yako, lakini ninachofia, watu wanaweza wakatumia dawa ili kutuweka karibu nao. Hicho ndio ninachofia. Usinielewe vibaya nilivyokuambia sitaki kumwona ndugu yako huyo Helen hapa. Hapana mama, mimi sitaki kumwona kwa sababu naona hana nia njema na penzi letu. Nakupenda Catherine wangu, ni wewe peke yako katika maisha yangu. Hakuna mtu yoyote yule anaweza akauchukua moyo wangu, bali ni wewe mpaka tutakapozikwa wote.
Nakupenda pia Victor wangu, nakupenda sana, zaidi ya sana, na siko tayari kuweza kumwachia mtu yoyote aweze kukuchukua, na siko tayari kuweza kumruhusu mtu yoyote aweze kuchukua nafasi yako katika maisha yangu hata siku moja, mpenzi wangu. Wewe kuna kitu ambacho umesahau? Maanake wewe ukija huku, yani unakuwa na matatizo tu. Na kwa taarifa yako, nilishafuta urafiki na wewe na nikakwambia uendelee na maisha yako. Sasa sijui umekuja kufanya nini mtaani kwetu, maanake mimi nikikumbuka siko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Unaweza ukaenda Helen, sawa? Nilikwambia utafute rafiki mwingine. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ana roho mbaya, mtu ambaye ana vitu vya hovyo hovyo. Yawezekana ukaja ukaniambukizia hata mambo yako mabaya mabaya, na mimi siko tayari kwa hilo. Nisamee kwa hilo. Kwanza unatakiwa ujisikie fahari sana mimi Helen kuja hapa mtaani kwenu. Natoka huko nilikotoka, nimekuja mtaani kwenu. Umesikia wewe Doris? Usisahau na usijisaulisha hata hizo nguo ambazo umevaa ni Helen ambaye alikupatia. Ulikuwa huna uwezo wa kununua, nilikununulia. Sijui sasa hivi umempata kibwana gani hicho ambacho kinakuweka mjini. Sasa umeona Helen sio rafiki mzuri, si ndio? Wakati nilipokuwa na wewe nilikuwa mbaya zaidi ya hivi ambavyo nilivyokuwa sasa hivi, na bado ulinikubali kama rafiki mzuri. Huyo ambaye anakudanganya kwamba Helen sio rafiki mzuri, nisingeweza kukupa chakula chakula wakati ulikuwa hauna chakula chakula. Doris, unajisahau sana, unajisahau sana. Na wacha nikwambie, ukifikiri mimi nitakaa hapa nikuombe msamaha eti kwa yale yaliyotokea, utasubiri maisha yako yote. Helen, sina muda huo, na kama unataka utanitafuta na utanifata mahali ambapo nipo. Kama umesahau Helen, mimi nimewahi kusimama katika vitu vyako vingi sana. Umesahau? Nikukumbushe sasa. Unataka kukumbuka? Umekumbuka lile jambazi ambalo ulikuwa nalo? Alikuwa anaitwa nani tena yule jambazi? Daniel the jambazi. Nilikulinda sana katika lile jambazi. Ulipata ujauzito. Uliupeleka wapi? Ulitoa mimba ya jambazi. Sio wewe? Nilikufichia aibu yako. Wacha nikwambie, ulikula pesa za mama yako. Mama yako akalazwa hospitali. Sio wewe? Nikakufichia aibu. Ulishawahi kutembea na mume wa mtu. Sio wewe? Nilikufichia aibu. Ha? Bado hubadiliki tu. Una mambo mengi sana ya kushangaza tena. Sitaki kuwa na rafiki kama wewe kwa sababu hauna msaada wowote katika maisha yangu. Unaweza ukaenda. Sioni sababu ya wewe kuweza kunifata mimi kila wakati. Kwa hiyo sasa ulitaka nikupe tuzo kwa kusimama katika vitu vyangu? Nilikutuma? Kimbelembele chako na dhiki zako ndo ambazo zilikutuma. Sikukutuma mimi. Niache niendelee na shughuli zangu. Na kama unaona hauwezi kuwa katika maisha yangu, kaa mbali, kaa mbali na mimi. Nilikuja kukufata nikajua kama umeshajirekebisha, kumbe bado Doris ni ule ule. Sasa sikiliza nikwambie, sasa hivi utamwona Helen kileleni yule. Umesikia wewe? Hivyo vitu ambavyo uliviona ni vitu vya kawaida sana. Jambazi, mtu yoyote anaweza akawa na jambazi. Sawa, kutoa mimba. Watu wangapi wanatoa mimba? Mimi Helen ndo nitakuwa wa kwanza? Ulitaka nikae na yule mtoto wa jambazi, halafu nije nimwambie babake ni jambazi? Ama ulitaka nimwambiaje? Ulitaka nilee ile mimba? Ungenipa hela ya kula wewe? Sikiliza nikwambie Doris, niache na mambo yangu. Mimi Helen najiweza, tena najiweza kweli kweli. Mama yangu, nimesikia una Twitter na nimesikia kwamba unataka kufufua tena ile kampuni. Ni jambo zuri sana ambalo umefikiria la kuweza kufufua ile kampuni, kwa sababu ile kampuni ilikuwa inasaidia vijana wengi sana.
Na tulikuwa tunaenda vizuri kabla mwanao hajaja kuchukua zile pesa ambazo amezichukua. Sasa sijui mama yangu, sasa hivi unakuja na jambo gani? Ha? Na unakumbuka kwamba wafanyakazi wanakudai hela za miezi 4 nyuma. Sasa sijui utasolve vipi hilo tatizo, kwa sababu tusije tukafungua alafu wakatushtaki. Unaelewa kabisa haya mambo yanaenda kisheria. Mama, umejipangaje kwa hilo? Usijali mwanangu, nimeshayafikiria hayo, na kuna mtoto wa kaka yangu mmoja ambaye amenisaidia hilo. Na kuhusiana na mtoto wangu sasa hivi hatoingia katika ile kampuni. Naomba kila kitu uweze kusimamia wewe. Ile kampuni sitaki kumwona kabisa, hata akisogelea hapo karibu. Kwa sababu nimegundua mtoto wangu ananirudisha nyuma na siwezi kumkata. Ni sawasawa na mtoto amenyea mkono, huwezi kuukata. Utasamehe tu na kuendelea mbele, lakini sasa nataka wewe ndo ambaye uwe unasimamia vitu vyote. Wafanyakazi wote watalipwa pesa yao na pia kampuni yetu itaendelea. Naomba uambie wale wafanyakazi wote waweze kurudi kazini, tuanze kazi mara moja. Na tayari kiasi cha pesa kimeshaingia benki, kwa hiyo nitakupa access ya wewe kwenda kuchukua hizo pesa na kuweza kuwalipa hao wengine. Wow mama, umenifurahisha sana. Ni jambo jema, umefanya jambo zuri kwa muda mfupi. Mama yangu, najua wafanyakazi wetu watafurahi sana kuweza kusikia kwamba wanarudi kazini. Asante mama kwa kutujali. Nashukuru kwa hilo. Mama, nakuhakikishia kazi tutaifanya vizuri kabisa na kampuni itaenda mbali. Na pia nashukuru kwa kuelewa kwamba mtoto wako alikuwa ni tatizo katika kampuni. Badala ya kuweka kampuni iendelee vizuri, yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanaiangusha kampuni. Mama yangu, nakuhakikishia kwa kunipa kipawa hicho, mimi Wanda sitokuangusha kabisa. Na nadhani unauelewa kabisa ustadi wangu wa kazi. Nimefanya kazi muda mrefu sana katika maeneo mbalimbali, kwa hiyo ndo maana nina hakika kabisa kukuambia kwamba siwezi kuiangusha kampuni yako. Wanda, mimi nimekujua muda mrefu, tena muda mrefu sana, na ndio maana nimekuita hapa kwa sababu nakuamini. Najua huwezi kuniangusha na huwezi kuangusha kampuni yangu. Naomba ukafika huko ukafanye kazi vizuri, jitume. Na unapojituma wewe, hata wale walioko chini yako watajituma. Nidhamu ya kazi, utii, ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa. Naamini kampuni yetu itafika tena mbali, si ndivyo mama? Ndiyo mama yangu, nikuhakikishie hilo kabisa, nitalifanyia kazi.
Sasa ufaulu unaendelea kuongezeka, lakini bado hujanitimizia lile ambalo nilikuwa nalitaka. Namtaka Catherine. Ha? Nitakupa Kamax, lakini ukimleta Catherine utapata lile daraja la juu kabisa, na hata mitihani nitakuwa nakupatia. Sawa Maria? Maria, cheza kama wewe, fanya kama wewe bwana. Yule mtoto lazima aingie katika himaya ya Fred, mwalimu Fred. Ha? Lazima ufanye hivyo Maria. Wewe nimeshakuzoea, ladha yako naijua. Sasa namtaka Catherine. Unajijua mimi nikipata watoto wazuri, jinsi ambavyo kichwa kinavyotikisika na kuhangaika, ndivyo ambavyo namtaka Catherine.
Sikiliza nikwambie, Mwalimu Fredi, na wewe nimeshakupatia mambo ambayo unayataka. Yule mtoto wa kazi gani yule mshamba wewe? Sikiliza nikwambie Maria, nina kila kitu ambacho unakitaka, Niko full package. Mwalimu, sikiliza nikwambie, wewe achana na yule mtoto, wewe achana naye tu, mimi nimesha sacrifice kwa ajili yake. Sasa shida iko wapi? Mimi ni wakati na muda wowote ambao unautaka unaweza ukanipigia simu Maria, nikaja. Yule mtoto ni mshamba, yule mtoto unamwona bado ndege wa kijijini, bado hajaangusha vumbi, anaishi katika familia ya kitajiri, lakini wenyewe tu wamemwopoaopoa tu. Sasa mwalimu, mimi nina kila package, nitakupatia package zote. Maria, niko vizuri mwalimu, mbona uridhiki mwalimu?
Maria, nisikilize nikwambie, mimi Catherine lazima nipite pale, lazima niangalie yule mtoto anaonekana na vitu fulani hivi, vitu fulani hivi, vitu fulani hivi, huku mjini hamna. Kwa hiyo Maria, hebu fanya bwana, cheza kama wewe, kama unataka A. A najua unaitaka Maria, cheza kama wewe. Wacha mi niende, nataka niwahi nyumbani, mke wangu ananisubiri. Umesikia Maria? Tukifika shule haunifahamu, haunifahamu, mimi ni mwalimu wako, tena mwalimu mnoko, mwalimu Fred.